Asalamu alaikum ndugu zangu, habari za saizi. Tunaendelea kupeana elimu ya nguvu ya asili, elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Wapenzi watazamaji, tuendelee kupeana elimu, tuendelee kupeana elimu kuhusu ndoto, kuendelea kupeana elimu ya kuhusu nyota, lakini siku ya leo mimi naendelea kuwapa elimu ya kuhusu ndoto. Wapenzi watazamaji, unapopata ndoto naendelea kuwapa elimu kwamba ndoto, usipuuze ndoto, kwa sababu unapopata ndoto inamaanisha kwamba umepata taarifa ya mambo yako au umepata taarifa ya maisha yako yajayo au ya vitu vijavyo katika maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, unapopata ndoto basi usipuuze. Wapenzi watazamaji, unaweza kwa mfano, unaweza ukapata ndoto uko kwenye maji. Unaweza ukapata ndoto uko kwenye maji, lakini katika ndoto uko kwenye maji ukajikuta uko unakimbizwa na mnyama. Kama mnavyojua wapenzi watazamaji, kwenye maji kunakuwa na mnyama aina ya mnyama gani ule anaishi kwenye maji? Aina ya mamba. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukaota ndoto uko kwenye maji, lakini ndani ya maji unakimbizwa na mamba. Lakini mamba yule ukawa haumuoni, ila kuna mtu anakushtua ukiwa ndani ya maji, lakini katika ndoto anakushtua kwamba bwana, huko ndani ya maji kuna mnyama anakufuata, ukawa unajitahidi unakimbia, lakini mnyama yule anakukimbiza. Lakini unaona kwa ishara maji yanavyopiga kukufuata wewe, ina ishara ya mnyama. Kwa hiyo unapoota ndoto hiyo ukakimbia, lakini mnyama yule hajakushika wala hajakukaribia, ukajikuta umetoka, utambue ni taarifa kwamba kuna uadui ambao unakufuatilia au kuna vitu vibaya ambavyo vinakufuatilia, lakini vitu hivyo vinakufuatilia ili viweze kukuzuru au kukuangusha. Kila siku nakwambia, nawapa taarifa kwamba unapopata ndoto kuna uadui unakufuatilia. Unaweza sasa ukawa ndani ya maji ukamwota mamba au ukamwota joka, joka lile kubwa kabisa lile chatu, ukawa ndani ya maji ukakuta chatu anakufuata anataka kukuvilingisha au chatu amesha kuvilingisha. Kwa hiyo ukiwa ndani ya maji ukamuota mamba au ukamuota chatu, utambue huo ni uadui au huo ni uchawi. Lakini ishara unapomwota nyoka uko ndani ya maji, yule nyoka akawa amekukimbiza mpaka amekuvilingilisha hatimaye, lakini hakufanikiwa kukumeza au hakufanikiwa kukuua, ila umepambana na yule nyoka mpaka hatimaye umeishiwa nguvu, lakini nyoka yule hajakuua. Ishara kwamba yule ni uadui au ule ni uchawi ambao utakufuata, unahitaji kukuangamiza, au yule mchawi anapambana na wewe anahitaji kukuangamiza, lakini nguvu yako ya asili ndiyo imeweza kukusaidia mpaka umeweza kupambana naye na kuchoka sana. Hiyo ndoto inakuwa ni mbaya sana kwa upande wako, kwa sababu unapoota nyoka amekuvilingisha na kisha akakuminya kweli kweli mpaka ukawa umeishiwa nguvu, ukashtuka, hakuweza kukumeza au kukuangamiza, lakini umepambana naye mpaka umeishiwa nguvu. Ina maana ni uchawi ambao kuna mtu anakufuatilia kiuchawi au kwa ubaya wa aina yoyote ile, atafanikiwa kukuumiza ila hata kuangamiza. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapoota ndoto namna hiyo, ni ndoto ishara yako ni mbaya. Aidha unaweza ukaanguka kiuchumi, au vile vile unaweza ukapata maradhi makubwa kupitia huu uchawi, au unaweza ukapata mitihani mikubwa sana, kwa sababu kuna watu ambao wanakufuatilia kwa ubaya, kuna watu wanakufuatilia kwa uchawi, ni watu ambao watakuangusha au ni watu ambao watakupa mateso, na ndio maana unaota unahangaika sana kwenye maji. Kuna huyo mnyama niliyowaambia, huyo mamba ambaye anakukimbiza sana, unajitahidi kukimbia lakini umemshinda, lakini kwa nguvu sana. Ina maana ni ubaya ambayo unakufuatilia kwa hali na mali. Utaanguka, utapata maradhi, utapata mitihani na changamoto, lakini namna kuweza kutoka kwenye hiyo mitihani utatumia nguvu kubwa, utatumia nguvu kubwa sana, lakini utatoka, lakini utatoka kwa ugumu. Vitu vyako vingi vya thamani vitapotea, hata wewe mwenyewe utazoofika kiafya, wewe mwenyewe utapata changamoto nyingi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto za namna hii usipuuze. Ni ndoto ambazo zinakuwa si nzuri kwa upande wako, ni ndoto ambazo zitakuja kukuangusha, ni ndoto ambazo pia zinaweza zikakupa maumivu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tuendelee kujifunza Kuhusu ndoto. Unapopata ndoto, ndoto ni taarifa. Endeleeni kunifuatilia katika chaneli yangu, msisite kuwasiliana na mimi kwa namba 0712 94 44 34. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Msisite kunifuatilia kwenye chaneli yangu, endeleeni kunifuatilia, endeleeni kucomment pia, kwa sababu mnaponiandikia ujumbe basi na mimi ninapata nguvu ya kuendelea kuwapa elimu au tuendelee kushauriana, tuendelee kupeana nguvu ya asili. Karibuni sana wapenzi watazamaji.